Vyakula muhimu kwa wale walioko menopause na andropause. Kitu cha kwanza, mboga za majani. Nimeanza na mboga za majani kwa sababu hizi zinapatikana kwenye mazingira yetu kila siku. Mboga za majani ni muhimu sana kwa sababu zinakupatia madini na virutubisho mbalimbali vinavyotoka kwenye nature. Mboga za majani kama vile mchicha, matembele, majani ya kunde ni marahisi kuchakatwa na miili yetu inapata virutubisho muhimu ikiwemo madini chuma, nyuzi nyuzi na vitamini A, vitamini C. Tunapata baadhi ya vitamini B12 kwa kiasi kwenye baadhi ya mboga za majani za kijani. So mboga za majani ni muhimu sana. Chakula kingine muhimu kipindi cha menopause ni samaki. Samaki inabeba mafuta muhimu ambayo ni salama na bora kwenye afya yako. Samaki zinakupatia omega 3, lakini pia ni protini nzuri ambayo itakusaidia kipindi cha menopause na andropause kutunza afya yako na kuwa salama. Samaki za kwenye ziwa au za baharini zote ni nzuri. Mayai yanabeba calcium, yanabeba vitamin. Mayai yanabeba protini safi. Hakikisha unatumia mayai ya kuku wa kienyeji. Mayai ya kuku wa kienyeji au ndege wa aina yote ambao wanafugwa wa kienyeji watakupatia mayai bora na salama. Unajua wengine tunakulaga mayai ya kanga. Ehe. Mayai ya kuku wa kienyeji, mayai ya kanga, as long wanakula majani na wadudu nje, haya mayai ni bora na ni salama kipindi cha menopause. Zingatia kipindi hiki mwili wako hautaki chemical. Kwa hiyo vyakula unavyokula jitahidi sana vyo vinakuwa na uasili wake. Ugali wa mtama, uwele ni vyakula ambavyo vitakupatia virutubisho. Hakikisha kama unakula mtama, uwele au ulezi, hakikisha haukusumbui tumboni. Watu wengine huwa wanapata shida wakila ugali wa mtama, uwele, wanakosa choo. So hakikisha unapokula hivi vyakula unapata choo vizuri. Kama upati choo vizuri, unaweza ukaviacha ukala vyakula vya mizizi kama viazi, miogo, magimbi ambavyo vitakusaidia zaidi. Lakini mtama, uwele, ulezi ni vitu unaweza kula kama havikusumbui kwenye eneo la kupata choo. Kipindi cha menopause, constipation huwa ni tatizo kubwa sana, tumbo kujaa gesi huwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo zingatia, hakikisha aina ya vyakula unavyokula vinasapoti afya ya digestive system. Matunda mengi ni antioxidant, lakini pia yana virutubisho vingine kama vitamin na madini. Ni muhimu sana kula matunda kila siku. Matunda yanakupatia nyuzi nyuzi, yanasaidia digestive system, yana promote microbes. Matunda mengi ni vitamin C. Matunda yanakusaidia afya ya ngozi, afya ya tumbo, lakini matunda mengine yana madini kama tende ina madini na matunda mengine mengi. Hakikisha unajipatia matunda ya kutosha kwa siku. Siku isipite hujala tunda. In fact, mlo wako wa baada ya mchana uzingatie matunda na mboga mboga kuliko wanga. Ukienda kulala umekula wali, umekula ugali, mwili utawaka moto, mwili unachoma, mwili utakuwa kama unapasua kwa sababu misuli inatumia nguvu kubwa sana kuchakata wanga kipindi cha menopause na andropause. Na hii ndio maana wengine wanapata pressure na sukari kwa sababu mwili hauchomi kama ulivyokuwa kijana, sukari ina store kwenye mwili wako na inaanza kusababisha sukari kuspike. So zingatia ulaji wa wanga baada ya masaa ya chakula cha mchana uwe wa kiasi au usiwepo kabisa, ufocus kwenye matunda na mboga mboga. Follow, asante kwa kushare, asante kwa kujifunza masuala mazima ya afya kiasili kabisa. Zingatia, mimi nazungumzia natural lifestyle. Najua viko vitu vingine ambavyo sio natural na vinasaidia, lakini hapa kwenye hii page tunazungumzia natural lifestyle, maana mimi ni naturopathic doctor. Mungu akubariki, uwe na afya njema.